Ni majira ya mchana Agosti 5, 2025, mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Alfred Mtambi anapokea ugeni kutoka Wizara ya Afya, dazani moja ya viongozi hawa ukiongozwa na kaimu mwenyekiti wa bodi ya NHIF Bi Zubeda bin Chande.
Mkuria, nimepata mwingine, nimeuliza kura ya maoni vipi?
Saizi ningekuwa yani ningekuwa nalia saizi.
Wajumbe wabaya, wajumbe.
Kanali Mtambi mara baada ya kutambulishwa msafara huu alianza mazungumzo haya kwa kugusia mambo kadhaa likiwamo NHIF wasisite kuhakikisha huduma za madaktari bingwa zinafika vijijini, maana vipo vituo vya afya kadhaa sasa vyenye vifaa bora vinavyoweza kutumiwa na madaktari hao na kuwapa huduma wa Tanzania. Jambo hili akisema litasaidia kuwapunguzia safari na gharama kwa baadhi ya wagonjwa baada ya kupewa rufaa.
Ya coverage ya bima kwamba kuna mambo fulani fulani ukienda kule unaambiwa bima haikavi hili au bima haiendi huku, haifiki huku. It's my expectation kwamba ikiwa bima kwa wote sasa, na wewe mfuko wako utakuwa mkubwa. Kwa hiyo highly likely mtaongeza wigo wa maeneo ambayo mtayahudumia. Alafu na baadhi ya referrals natarajia pia mtazitanua zaidi. Sasa hivi tu ninatizama the improved infrastructure itapunguza sana referral cases. Madaktari wa Samia wale watapunguza sana hizo. Sasa nilikuwa naliona kwamba hebu muangalie mambo mawili hapa. La kwanza niseme ni washauri mambo kama matatu. La kwanza, hebu katika mazingira mengine if need be, mkiona kuna mahali serikali imekwama kidogo kumalizia infrastructures kwenye maeneo haya ya kutolea huduma kwenye eneo muhimu ambalo linaweza ikawa kama ni referral hub kwenye certain area, hebu ingieni, mnaweza mkapunguza gharama za referral cases kwenda mbali, watu hawa wakabaki kupata matibabu huko kwenye peripheries. Kwa hiyo at a bigger picture wakawapunguzia gharama wakabaki huko. Lakini muone pia uwezekano wa kuimprove zaidi hospitali zetu hizi za referrals. Wakipatikana specialists wengi and where possible mkawa mnafanya kazi na wale flying doctors, sijui wapi mnatoa India, mnawatoa wapi, wanakuja wanazunguka huku, itawapunguzia nyie gharama za referrals. Sijui kama siku hizi mna cover referrals za kwenda nje ya nchi kwenye mataifa mbalimbali, itawapunguzia gharama kwa kiwango kikubwa tu. Wale flying doctors tumeshuhudia maeneo mengi wakitoa huduma nzuri sana. Sasa la tatu ambalo linaenda sambamba na haya ni hii timu ya madaktari wa Mama Samia. Hebu tizameni uwezekano wa kuingia hapo katikati na nyie mkaanza kuisponsor kama hampo, mkaanza kuisponsor ile timu ya madaktari wa Mama Samia, mkaendelea kuizungusha kwenye mikoa mbalimbali. Ile timu inafikia wananchi wengi kweli kweli, na inatoa huduma kwa watu ambao wangeenda maeneo ya mbali, gharama ikawa kubwa, lakini wanabaki huko huko waliko. Kwa mfano, kwa hizi mara tatu walizokuja kwenye mkoa wa Mara, Wameshatibu wananchi ambao walikuwa wanahitaji referral cases, wana referral cases 10,000 kwa hizo mara tatu walizokuja. Wananchi 10,000 wamepata huduma huko huko walipo kwenye halmashauri. Sasa unaona hawa tukitumia vizuri hii initiative.
Jambo bora la kulitekeleza nchini mwetu hapa Tanzania. Tuzilinde sana afya zetu, tuijenge vyema mili yetu. Mtu ni afya, mwananchi elewa, tusiwe wavivu kuzilinda vyema afya zetu. Mtu ni afya, mwananchi elewa, tusiwe wavivu kuzilinda vyema afya zetu.
Katika mazungumzo haya, Kanali Mtambi pia aliomba Wizara ya Afya na NHIF kwa ujumla kuzingatia kazi na changamoto kadhaa, likiwamo pia mifumo ya NHIF kusomana, makundi maalum kupewa huduma vizuri na kuzitatua changamoto zote kwa wakati.
Kuna jingine labda ili nalo mtatusaidia la malalamiko ya madawa, sijui mnaliingiza vipi? Sasa hivi wananchi wakienda wa makundi hayo hayo wakienda kwenye hospitali zetu, anapata huduma nyingine, anaambiwa dawa hazipo, naenda kanunue.
Tuijenge vyema mili yetu. Mtu ni afya, mwananchi elewa, tusiwe wavivu kuzilinda vyema afya zetu. Mtu ni afya, mwananchi elewa, tusiwe wavivu kuzilinda vyema afya zetu. Ikumbuke afya yako sana sana, ukiumwa nenda upesi ukajitibie, sifue nguo zako, safisha chumba chako, mtu ni afya. Ukilinde vema sana chakula chako, kifunike kwenye chombo kilicho safi, wasituenzi kisiingie vumbi, mtu ni afya. Uwaue mbu wote nyumbani kwako, yachemshe maji ya kunywa kila siku, uoge kila siku, usafishe meno, mtu ni afya.
Akijibu hoja hizo, mkurugenzi wa NHIF Bi Irene Isaka alisema kuwa wako mbele ya mkuu wa mkoa Mara kwanza kujitambulisha na kuwatambulisha baadhi ya wajumbe wapya wa bodi mpya ya NHIF iliyoundwa hivi punde, na kuongeza kuwa yote yaliyosemwa na Kanali Mtambi wameyapokea katika ngazi mbalimbali ikiwamo wizara husika na NHIF yenyewe na yatafanyiwa kazi. Shabaha ile ile kuhakikisha Mtanzania anahudumiwa vizuri kwa ngazi yoyote ile anayokwenda kutibiwa.
Hasa eneo la madaktari bingwa ambayo tumepata mwongozo hivi karibuni ambao umeturuhusu sasa. Kwa sababu kama ulivyosema ni kwamba serikali imeboresha sasa miundombinu kwenye hospitali. Zamani kwa mpaka rufaa, lakini sasa hivi vifaa vipo katika hospitali zetu hizi na madaktari wameongezeka pia ambao ni madaktari bingwa. Kwa mfano sisi pale NHIF na madaktari 165, lakini kati yao madaktari 14 ni mabingwa maeneo mbalimbali. Kwa hiyo madaktari bingwa wameongezeka, nafikiri pia ataongelea hiyo. Lakini kuna ishu ya changamoto ya kwa wazee wenye ulemavu, watoto, wamama wajawazito. Pia nafikiri mjumbe wetu wa bodi ambaye pia ni mkurugenzi anayehusika na masuala hayo wizarani ataweza kuyasemea. Lakini mimi ningependa zaidi kujikita kwenye eneo hili la mwisho ambalo ulikuwa umelisema, issue ya fraud. Ni tumeboresha mifumo. Sasa hivi mifumo yetu inasomana kwa upande kwanza inasomana na NIDA. Kwa hiyo ndo maana inakuwa rahisi mtu kujisajili mwenyewe.
Na tumeautomate sasa hivi. Hapo ulipo unaweza ukajisajili, unaweza ukaangalia katika familia yako wale wategemezi wangapi wameenda hospitali.
Okay.
Kwa watoto waliokuwa chini ya umri wa miaka 18 unaweza ukajua wamekwenda kutibiwa nini, lakini alio above ni private, kwa hiyo huwezi kujua, lakini utajua alienda hospitali na amespend how much. Kwa hiyo kwa mifumo sasa hivi self service inatusaidia sana kusajili na kuwasajili wengine, lakini vile vile kwenye upande wa fraud, mifumo sasa uchakataji wa madai, kumewekwa codes ambazo zina detect fraud. Kwa mfano ni mgonjwa wa kiume ikiwa ameandikiwa afanyiwa cesarean section, mfumo unakataa. Unaona? Na kama mfumo umesema kwamba mtu anaruhusiwa kufanyiwa operation ya goti moja kwa mwaka, akija kwa ajili ya goti lingine mfumo pia unakataa. Lakini vile vile tunatumia biometric, kwa hiyo ni kwa ajili ya yule mgonjwa au mwanachama wetu kujulikana ni yeye, kwa sababu inakwenda kusoma moja kwa moja na NIDA. Lakini kwa wale ambao ni watoto wadogo au wamepata matatizo kwenye vidole wanatumia facial. Kwa hiyo inasaidia kuweza kujua. Na ukienda kutibiwa kituo kimoja within 24 hours huwezi kutibiwa kituo kingine, kwa sababu inakusoma kwamba umetibiwa kituo hiki. Na kama ulifanyiwa vipimo mfano kama x-ray kwenye kituo hiki, ukienda kituo kingine hata kama ni 2-3 days later au mwezi mwingine, mfumo unasema huyu alifanyiwa x-ray, je, unataka kuendelea kufanyia x-ray? Kwa hiyo daktari pale anaandika maelezo yake, mfumo unaweza kukubali au ikatakiwa ipatikane special approval. Kwa hiyo mifumo yetu imekwenda ikiimarika. Kwa hiyo tumefanya interoperability kama nilivyosema na NIDA na RITA, kwa sababu kama ulivyosema kuna wengine walikuwa wanachanganya magonjwa ambayo ni gharama kama dialysis, magonjwa ya kansa, unakuta mtu anakwenda daktari, kupata.
Mazungumzo haya yamefanyika hapa Musoma, jirani na Mlima Mkendo, barabara ya Boma, kando ya Lakeside. Shabaha yake pia ilikuwa ni kuweka uelewa pamoja baina ya mfuko huu na mkuu wa mkoa wa Mara, maana mara nyingi mikoa ndiyo inayofanya kazi na wananchi moja kwa moja katika utekelezaji wa shughuli za kila siku.
Sasa ile inakuwa
Tamati ya yote usukani wa mazungumzo haya alipewa Bi Chande ambaye ni kaimu mwenyekiti wa bodi ya NHIF, na yeye akisema kuwa
Matakwa ya wale wanufaika. Hicho ni kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wetu, na mara kwa mara utaona kwamba vitita vinakuwa vinajaribu kuboreshwa kutokana na zile analysis zinazofanyika kuangalia hali ya mfuko, ili kuhakikisha kwamba kuna uhimilivu wa mfuko na uendelevu wa huduma. Kwa hiyo hapo katikati unaona kunakuwa kuna packages zinaenda zikibadilika, yote hayo ni katika kuboresha. Lakini pia kingine ambacho ni pia ni kizuri ni kwamba tutaendelea kuangalia initiative mbalimbali, tuna complement kwenye initiative ambazo serikali tayari zinazifanya ili tuone kama sheria zinaturuhusu na mipaka kama NHIF, ili kuona kwamba kiasi gani unaweza ukatap in hapo ndani. Kwa hiyo hizo unakuta ni vitu ambavyo vinavyowezekana basi vitafanyika. Lakini kama ambavyo mkurugenzi alikuwa ameshaelezea kwamba ule mkopo wa infrastructure upo, ina maana ni kitu ambacho kiendelee kuhamasishwa, na pale ambapo labda kunahitajika maelezo zaidi, then ofisi za
Wakati Bi Chande akiongea, ghafla tumbili mmoja jike kutoka Mlima Mkendo alifika katika dirisha la ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mara jirani na kiti alichokaa Bi Chande na kuanza kugonga gonga kioo hiki huku akishangilia.
elewa. Kanali pale uliposema kwamba bureaucracy, mchakato, kwa kweli mchakato ni changamoto, na sisi tunajitahidi kwa kweli kwenye bodi na DG pia kwamba sasa hivi tunaondoka kwenye utendaji kazi wa business as usual.
Unaona utalii huu hapa.
Yes, kama yeah, ameamua anatupa support, anasikiliza kikao. Kwamba business as usual, kwamba kuna mchakato hapo katikati na tukajifichia humo. Hicho ni kitu ambacho kwa kweli hata sisi tunajaribu kuhakikisha kwamba tunaondokana nacho, kwamba watu wanahitaji huduma sasa hivi, vitu viwe straightforward ili watu waweze.
Hii ikiwa ishara ya kuwakaribisha NHIF hapa mkoani Mara. Baada ya mazungumzo haya, mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Mtambi aliagana na ugeni huu kisha kuendelea na majukumu yake mengine kwa ratiba ya siku hii.
Mami,
MwAnA kWeTu Anasema nini siku ya leo? Kikubwa, NHIF wamefanya mazungumzo na Kanali Ntambi kwa karibu dakika 49, huku suala la afya za wananchi wa mkoa Mara likiwa ajenda kuu. Kwa sasa NHIF wakiwa na deni ya kutekeleza yote yaliyoombwa na mkuu wa mkoa Mara katika kikao hichi, ambapo MwAnA kWeTu ameshuhudia mazungumzo haya tangu dakika ya kwanza hadi 49. MwAnA kWeTu upo? Kumbuka tu TUMBILI waikaribisha bodi ya NHIF hapa mkoani Mara. Makala haya yametayarishwa na Adeladius Makwega kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mara, na kutakia siku njema.